Nyota wa muziki kutoka nchini Nigeria, Davido ametangazwa rasmi kuwa mwanachama wa Recording Academy kupitia wamiliki wa tuzo za Grammy, na wanachama huu unamfanya sasa kuwa miongoni mwa watu wenye haki ya kuweza kushiriki kwenye mchakato wa upigaji wa kura wa tuzo hizo kubwa zaidi za muziki duniani. Lakini hatua hii ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa Davido na tasnia ya Afrobeats kwa ujumla. Inazidi kuthibitisha mchango wake mkubwa katika kukuza muziki wa Kiafrika kimataifa na kuweza kututambulisha ili pia tuweze kufahamika kutokana na aina ya muziki pia ambao umekuwa ukifanyika Afrika. Lakini utafahamu kwamba Recording Academy yenyewe inapokea wanachama kutokea idara mbalimbali za muziki pia kama wasanii, lakini pia kuna watayarishaji kwa maana ya producers, ila kuna vigezo vyake pia ambavyo amekuwa akiangalia. Lakini pia kuna waandishi wa nyimbo, mameneja wa muziki na kadhalika. Lakini hii kurahisisha wale wataalamu wa kupiga kura katika tasnia au katika sehemu husika. Sasa wasanii watakaopitishwa kuwania tuzo hizi watatangazwa rasmi siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni Novemba 7 ya mwaka 2025, huku pia hafla ya ugawaji wa tuzo itafanyika rasmi itakuwa ni Februari mosi ya mwaka 2026 katika ukumbi wa Crypto jijini Los Angeles, itakuwa ni nchini Marekani. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa upande wa Davido, lakini pia katika ukuaji wa muziki wake kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya. Tunafahamu kwamba tuzo za Grammy ni miongoni mwa tuzo kubwa sana ambazo kila msanii pia anatamani kuweza kushinda ili pia aweze kutimiza malengo yake na aweze kufika mbali zaidi, kama vile ambavyo kila msanii anakuwa na malengo yake binafsi kufanikiwa katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Una mtazamo gani na maoni gani kuhusiana na taarifa hiyo? Usiache kucomment, kulike na kushare, lakini pia usisahau kusubscribe ili pia uweze kuwa wa kwanza kupata story kila ambapo inawekwa kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV. Mimi naitwa Bernard. Cheers.